This amazing segment. This is where we break it down. We break everything that has been happening, Mr. Kimotho.
Yeah.
We break it down, making sure that Kenyans, they understand what is happening. Because unajua unaweza kuwa updated of what is happening and you don't have an understanding of what is happening, Mr. Kimotho. And one of the areas that we're checking out, that is the political tour that our president amekuwa nayo, that is in Mount Kenya region, making sure that Wakenya wanajua ni project zipi amekuwa akilaunch, Mr.
Yes.
Kimotho, and what has been happening there in Mount Kenya.
Yes.
Then we're going to check that is agriculture concerning the fertilizer shortage, Mr. Kimotho.
Yeah.
Alafu pia tutaangalia that is the health sector, because you know health imekuwa kila siku kwa magazeti, but you're here to make sure that Kenyans, they stay updated on how health has been functioning itself, the ministry and other areas.
Yes.
So stay tuned as we break it down right here, right now. Mr. Kimotho, today's, pardon?
And actually, pia I'm very grateful because now, unajua now the show even outline itself that like beyond now the headlines.
Beyond the headlines, yeah.
Yes, because now we are going now to look on some of the issues ambazo zimekuwa sana zikiwa, the main issues ambazo zimekuwa addressiwa the whole of the week. So it's something that is going to be, it is just beyond what is being highlighted here, because some of these issues tumeona vile repercussion ya ana reaction pia ya Kenyans na pia zingine zimewa affect. So we are going now to look up what is the stories here.
Okay. And what is the top story? I believe that is agriculture, right?
Wacha kwanza tuanze na agriculture.
Tuanze na agriculture.
Unajua sasa tumekuwa na hizo highlights ambazo zimekuwa pale. In this season, ndio season ambao farmers wanafanya preparations.
Yes. Za kupanda because it's raining.
Na unajua sasa iza kupanda. Yeah, it is raining na pia timing. Unajua sasa kuna ile the trend ambazo zimekuwa pale. So now that is wakati wanajua wakati wao wa kupanda umefika, wanajua now the government imejipanga, the government iko ready na kila kitu, mambo kama hayo. So that is on the other side pia kumekuwa that is a fertilizer haijakuwa ikitosha.
Yeah, kuna shortage.
And kuna shortage. And yet pia the system of government tuliona imeregister 5.2 million that is a farmers.
Farmers, yeah.
So inamaanisha hiyo data wakicollect, walikuwa na collect ndio waweze kufanya nao, that is wakifanya requisition yao ya that is ya kuagiza fertilizer, ilifaa hiyo data ilifaa iwasaidie.
Fertilizers. Iwasaidie, yeah.
So wakati farmers nao wanakuja pale wanakuta kuna delay, wanakuta wakati inakuja haitoshi, inabidi kama ulikuwa unataka that is kiasi fulani, unaambiwa hapana, leo utachukua hii tupatie wengine.
Kuna shortage.
So it has been imekuwa ikidiscourage farmers. Na unajua wakati na discourage farmers inamaanisha kutakuwa na food security risk.
And also the CS Mr. Kimotho alikuwa anasema that subsidies zinaweza punguzwa.
Unajua sasa hapo wamesema inaweza, na hiyo time hakuna, because saizi kama inaweza, hiyo inaweza ingefaa ikuje that is a January, February inaweza.
Yeah.
So saizi sasa tutai farmers hiyo inaweza iwasaidii, ingekuwa iko implemented, lakini pale anaambiwa hii ndio imefanyika, hii ndio imepangwa na hii ndio imefanyika pale.
Unajua subsidies zikipungua it means prices zinaweza enda juu. Actually si ati zinaweza, zitaenda juu za fertilizers.
Yeah, definitely itaenda juu because unajua wakati that is kulikuwa na subsidy ambazo government ilikuwa inapeana pale, fertilizer ilikuwa ina that is a cost yake ilikuwa ni 2500. So unaona sasa that is wasipofanya subsidy inamaanisha inaweza hike hadi 6500 kulingana na ile estimate ambayo iko pale, ama kulingana na the initial price ambayo that is a farmers wamekuwa wakinunua nayo. So it is something ambayo imekuwa pale, farmers wamekuwa that is waki complain. Then wakati inapatikana unaona mtu ana travel so many kilometers kwenda kufanya nini, kuichukua. Haya, kuna some of the other factors ambao unakuta zinakuwa associated na that.
You remember even mambo ya fake fertilizers? I don't know, that was last month.
Okay, now kulikuwa na the issue of fake fertilizer ambayo ilipatikana kule that is kwa NCPD, but tukaambia imekuwa disposed.
Yes.
So unaona na wanasema ya kwamba ni kama ilikuwa imekaa pale. So inamaanisha pia wanafaa wafanye their timing because it is ni vibaya sana fertilizer ati iliharibika kwa sababu either ilikaa pale sana juu unajua sasa si ati ni kuleta ilikuwa imeletwa saa hiyo, ilikuwa imeletwa kitambo. Then tena saa hizi the irony itself, baada ya mume dispose ile tena sasa hii ingine nayo inakuwa na shortage.
Yeah, it has been there. Yeah, mnasema kuna shortage.
So unaona inamaanisha maybe waliagiza mingi the other time kuliko ile kiwango ambayo ilikuwa pale, na pia the same data haijaweza kutumika vizuri. Then unakuta kuna some of the challenges. Kuna mahali some of the stores ambao wamesema that is the supplier wanafaa wapeleke that the fertilizer, but unakuja unakuta kuna shida na barabara.
So unakuta that is the contractor anasema ya kwamba sasa hapa sitaweza kufanya nini, sitaweza kuleta unless nifikishe certain place na nyinyi mtafute watu wa kuchukua kuzipeleka pale, which pia inakuwa ni another cost ambayo imekuwa pale. So kuna all those factors ambazo zimekuwa attributed now to the shortage na pia now to the delay, but we are really hoping that hii issue mbona waifanye that is ati sasa nini April wakati inafika, mambo ya fertilizer inafaa ianze now from beginning of March. Wanafaa wanazileta, wanaambia farmers, kujieni sasa, ya ziko kwa wingi, kuja ukae nayo, prepare yourself, mambo kama yale, because unajua saizi timing is very key.
Fertilizer ziko.
Hii season ikiisha ya kufanya mambo kama haya, inamaanisha tutakuwa na shida fulani pale mbele.
And so pia jana CS akisema that there'll be 200 trucks zitakuwa za kusupply fertilizers na zimeanza kusupply.
Yes. And yeah, unaona sasa ndio zimeanza, but unajua pia already yeah, unajua kuna hizo statement ambazo ziko zitafanya.
Zimeanza. Zimeanza.
Kuna time ambayo inafaa ikuwe ni ya implementation. Kama sasa hizo inafaa aseme already tuko na hii, tushafanya hii, yes.
Tusha supply, it's in the market, yeah.
Lakini hiyo hiyo ni mambo ambayo wangetuambia now from January, February, March, na walikuwa na time.
And the timing is bad ya kuambia sahii citizens that fertilizers shortage sahii time yenye watu wanaanza kupanda.
So and actually now pia it is something ambayo pia I don't know now who is performance inafaa iretiwe wapi, because sisi tunajua even our president ni mkulima. Yes, our president ni mkulima.
Mkulima yeah, wa kuku specifically, ya mkulima zote.
Yes, zote zote, kuku nini, mahindi nini, hizo vitu zote, yeah. But sasa so inamaanisha ya kwamba yeye akiwa mkulima, inamaanisha mambo kama haya ifanye kufanya nini?
Kufanyika because pia yeye anafaa atakuwa affected as a farmer.
Hata yeye atakuwa affected because hata yeye pia ana depend na hiyo delivery pale. So that's why we are saying maybe there are some of the people in the ministry ambao maybe kuna delay ama kuna kitu fulani, na unajua sasa hii issue ilikuwa last year, so we were hoping that coming this year that is kutakuwa na a certain improvement. So it is something ambayo hatungetarajia tena ionekane, na pia tungetaka pia their timings iweze kufanyia vizuri, because unajua wakati now that is the agriculture sector inakuwa affected, inamaanisha that is in some months to come tutakuwa tunaongelea mambo ya drought. Yes.
And nini, agriculture is the biggest support of our economy, especially in Kenya.
It is. It is one of the biggest.
So agriculture ikikuwa affected, I don't know Kenya tutaenda wapi.
So that's why sasa tunasema hata wakifanyia mambo mengine, kuna some of the areas ambayo haifai kuguzwa, because ukiiguza sahii, ukicheza nayo, itakuja kutu affect, because unaona kama saa hizi tunalia mambo ya economy, mambo ya nini, mambo ya health, mambo ya whatever, hizo mambo yote. So ukideal na sector ambayo watu wana depend nayo sana, inamaanisha pia sasa maisha itakuwa iko hali ya juu, because tukikuwa na shortage ya mahindi, inamaanisha unga itapanda. So na unaona unga ikipanda na bado kuna high taxes, the inflation, vile inaendelea, kutakuwa na challenges pale. Yes.
We want to hear from Kenyans out there. Umepitia hayo maduka pale nje, umeenda ukanunua fertilizer ukaambiwa kuna shortage ama prices zimekuwa hiked because ya subsidies kupungua. Zungumza na sisi on 0799 200 100, that is our WhatsApp number, and still na social media platforms, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya. Mr. Kimotho, and now let's dive into the health sector.
Yes.
Mambo ya health. In the health sector, Mr. Kimotho, there's something that sparkled the interest of many people yesterday. That is how Natembeya spent, that is 9.45 billion. Unasikia? I mean, million, sorry.
Billions. Oh, hiyo ni millions.
Yeah, patients' money on a conference. The sad thing, the thing that makes this story sad, patients' money. Alafu unasikia kwenye pesa inaenda conference, Mr. Kimotho.
Unajua kuna that is kuna vitu zingine saa zingine ukisikia, and that's why now we are going now to look deeper into it. Health sector imekuwa na so many challenges because walianza na that is the system. The system wakachange from NHIF to SHA to SHI, hizo zote wakazika pale na ikakuwa na a lot of challenge.
NHIF to SHA.
Now wakati sasa imekuwa na lot of challenge because now kulingana na the president vile alikuwa anasema analeta a new system to avoid the cartels, to make sure that kuna implementation ya mambo yote, the transparency, utilization of everything na hiyo mambo yote pale.
Transparency.
So we don't know now kama now the system iliweza kuangalia pia that is utilization of funds vile zinafaa, Because it's very unfair such that money has been allocated, because unajua kuna budget kama saizi kuna preparation ya budget ambayo iko pale. Kuna the county budget inaenda pale, inasomwa na the county assembly, inapitishwa, inaangalia, wana allocate hii kwa barabara, wana allocate hii kwa health sector. So sasa tumkishamaliza, mnajua tusha sort a certain department, so inafaa iendelee kulingana na the allocation ambayo tumepatiana pale, na ni kulingana na ile share, equitable share ambayo tumepatiwa.
Yes.
So wakati nao pesa sasa inakuja tena imeallocatiwa for health, maanisha imeallocatia madawa, imeallocatia equipment ambazo ziko pale, imeallocatia kuweza kulipa, that is wale wafanyikazi ambao wako pale, the workers, the health what, madaktari na wale wengine, iko associated na so many other things.
Yeah. Yeah, the workers.
So you can imagine now, after mumepitisha hiyo mambo yote sasa, na hiyo mlikuwa mumeipanga vizuri, because I'm very sure budget ikifanywa hadi hizi meetings zinakuwa ziko pale, because everything inafaa ikuwe highlighted pale na kunakuwa na zile guidelines ambazo ziko pale.
Yeah, that's true.
So it is very unfair, that is now according now if that story itakuwa well verified, it is very unfair kutoa pesa kwa health sector kuipeleka kwa meetings,
Yeah. Yeah, for a devolution conference.
na hiyo meeting si ya kwenda kuongezea pesa irudi kwa health. Unajua unaweza yeah,
Yeah, that's another thing. Kama ilikuwa irudishe times two, that could be another thing.
Yes. Unajua kuna ile kale ka kitu wakaneka wakati unaenda kufish, unakaeka pale ndio kakukuletee then now the fish, eh?
Yeah.
So kama hii pesa ingekuwa inatolewa hapa inapelekwa now to the other area ya kwenda kuongezea pesa, ingekuwa ni kitu ingine.
Alafu hata si ya wananchi, his administration participation in devolution conference, Mr. Kimotho.
So unajua na wakati maybe wanao wanasema his administration, it comprises of him and other county officers, because it is a conference ambayo inakuwa pale, iko na facilitation, iko na nini, na hawajasema hiyo devolution conference ilikuwa wapi.
And you know the funny thing, they're saying that the money was withdrawn from the revenue account of the that is the Kitale Referral Hospital. And hii hospitali iko na mashida mingi. It does not have a functional ICU, Mr. Kimotho.
Wow, it's very unfortunate.
And still nor dependency, the high dependency unit, they're not functioning.
And it is a referral hospital.
Yes.
So I would wish hata maybe tungesikia maybe walitoa hizo pesa za devolution wakazileta kwa health, ingekuwa ina make sense, because tungekuwa tunaona by the way iko sawa, because wamefanya priority, wakaona this sector ndio ambayo inahitaji more input, eh? So it is one of the issue ambayo inafaa iangaliwe, and you're really hoping that this issue can be addressed by the Senate, ndio tuweze kupata ukweli wa mambo, tujue kama ni ukweli hivyo ilifanyika, na and also at the same time kama ni ukweli hivyo ndio ilifanyika, kunafaa kuwe na sheria so that kama kuna allocation ya pesa imewekwa to this department, hata liwe liwalo ama nini, haifai unless irudi pale kwa county assembly na ionekane there is a need for this money to come out of this department iende support the other department, because kama ingekuwa vice versa, in fact the story could have been very interesting.
Yeah. Interesting.
Ingekuwa hata mtu anasema the governor amefanya vizuri and so forth, eh?
Yeah.
But unaona sasa mali inaenda kupelekwa hii pesa ni kwa meetings. So it means that hii meetings, baada ya hiyo meeting ni nini hiyo after hii meeting iliweza kurudisha hizi pesa pale ilifanya, unaona?
The productivity of that meeting after kutoa pesa za health.
So hapo inafaa iangalie vizuri sana, and it is something that even our leaders now should try to do wakati watupata pia wanafanya mambo. At the same time, sijui kwa nini hatujaona pia the MCAs wa that county waki come up now to criticize the same issues.
They are no, they silent.
So na I think now the report ilitolewa na, I think unajua Auditor General siku hizi, yeah, siku hizi yeye ndiye anatusaidia sana to bring out some of these issues ambazo zimekuwa pale.
The Auditor General, that is Nancy Gathungu, yeah.
Yeah.
Yeah, that is ni Nancy Gathungu alitoa the report.
He has now become the whistleblower na anatusaidia because anasema hapa ilifanyika hivi, anasema hapa ilifanyika hivi, anasema hapa ilifanyika hivi. But we are really hoping that kutakuwa na laws and regulations ambazo nazo zitaweza kuaddress some of these issues, because maybe kuna loophole ambazo ziko pale, because kama kungekuwa na limitation ambayo ina limit the government to do that, maybe ingeweza kusaidia.
And they say the audit report revealed that the money was withdrawn without the approval of the hospital's board. Mr. Kimotho, no, this is what makes the matters worse. And there were no documents showing any agreement between the county and the hospital's management on the same. Kwa hivyo ni alijichukulia sheria mikononi, akachukua pesa.
So it also now depends with the The account. Yes, the affiliated account. Because ukumbuke the other time tulikuwa tumeona that the counties wamekuwa na 100 bank accounts, 200 bank accounts.
Yeah, different ones.
So inaweza kuwa maybe the allocation of the money ambayo ilikuwa imewekwa maybe ilikuwa kwa another different account. Inaweza kuwa ni the same title of the hospital, but inakuwa ni under different account. Maybe kuna account maybe fulani ya kulipa wafanyikazi, maybe ingine ya kufanya nini, maybe kuna ingine ya other development, ama kuna ingine ya administration cost. So it all depends now with the account, the holding account, mahali hiyo pesa ilikuwa withdrawn.
And still on the health sector, Mr. Kimotho, tuliona in the time that US walikata the USAID funds, it affected our country. Sana, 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 sana. And now, finally, something good. US tumeona they have granted Kenya that is 44 billion for critical health projects. Sasa tumepata pesa, Mr. Kimotho, but we always talk about implementation of the money.
So you can imagine wamepeana 44 billion. Na najua wamespecify hapo kusaidia, that is the HIV and maybe TB na yale mambo mengine ambayo yalikuwa yameangaziwa pale. So you can imagine that allocation au wamepeana na wakasign this money tumepeana hapa ni ya kuenda kufanya hii. Then kesho tusikie that money ilitumika ikienda kwa, that is the development ya kupanda miti
Ama conference.
Ama conference.
Ama tour.
Ama tour, ama anything else ambayo ilikuwa pale. So utaona yule ambayo amepeana hii pesa, next time ukikuja ku apply ataangalia the scorecard tuliwapea hii, bado haijatimiza kile ilifaa. Then ni stories ambazo mnakuja kuniambia because nyinyi ndio mlifanya hii proposal na mka request tunahitaji usaidizi ya kitu fulani na hii. So unaona saa zingine pia ina discourage mahali pesa inatoka. At the same times tunakosa kutimiza ile lengo ambayo ilikuwa ifanyiwe na hiyo pesa, because sasa unakuta bado kutakuwa na shortage ya madawa, bado kuna implementation, kuna hizo program, kuna hiyo awareness haitakuwa imefika vile inafaa, and it is so discouraging. That's why we are saying if each and every department inaweza kaa na ile pesa ambayo umepatiwa, hapo ndio tunaweza jua kumbe hii ministry iko na defect. So next time kwa budget wacha tuwaongezee, tuwa support.
But it is an irony, kwa budget tuliona the highlights of the budget, health imepunguziwa pesa, Mr. Kimotho.
Yeah,
Could we see this 44 billion imefill hiyo gap ya pesa zilipunguzwa?
Ah, okay. Unajua pia hii pesa imekuja kufanya specific thing. So we are hoping that kwa budget kama walikuwa wameallocate another money kwa this activity, hiyo pesa inafaa itolewe because tushapata mfadhili ambayo amesema atatusupport. So ile kitu ambao wanafaa wafanye, wanafaa pia waende kwa budget kama kuna allocation walikuwa wameweka hapa, because unajua tulikuwa tume affected, so ninajua ilikuwa imewekwa ndio kuweze nao to cover the gap. So hiyo pesa ambao walikuwa wameallocate for this activity isisomwe pale, bado iende kwa health, but iongezewe sasa kwa kazi nyingine because already tushapata support.
Ama iende pia kwa SHA. No, SHA is not functioning well.
Yeah, pia nao pia walikuwa wamesema waongezewe some amount pale.
Ongezewe, and they are collecting millions each and every day.
And I don't know the reason because wana collect, kwa nimeona I think 900 million a day Na wakasema waongezewe, and yet pia tunaona that is watu wana complain haifanyi hivi, hata ikifanya hii kuna limitation ambayo iko nayo ya kufanya mambo kaya.
A day. And therefore,
So that is we are really hoping that the balance can be done very well.
And they're forcing people to wachukue SHA. You saw in Turkana, I give you food, you give me, you give you the, uchukue health that would register as a member of SHA so that you can get food.
We are hoping that even with the new CS na mahali ametoka, because hii agenda ilikuwa ina affect region yenye ametoka. So we are really hoping that venye vile ameingia hapa ataweza ku come up with ways, because it is very unfair kuleta sheria na kuleta vikwazo fulani na yet wewe unajua hii region vile imekuwa affected na unaileta. So it's very unfair because mimi, according now to me, sioni, it is also against the human rights of those people, because you cannot tell them, in order now for me to give you food, you must register to this, and yet that person kitu yenye namwambia register nayo, kwanza ataenda kuitumia wapi?
Ataitumia wapi?
Ataitumia wapi? Because kama hizo places unakuta ndio center ifike pale lazima mtu atembee 10 20 kilometers afike kwa center, and ile the only health facility ambayo iko pale ni ile tu ile ndogo kabisa to the lowest level.
Yeah, it's true.
So it's something that they need to do, but we are praying that the allocation vile imewekwa inafaa itumike Hivyo hivyo, afadhali hata health sector iongezewe, lakini siku deduct some amount of money.
Yeah. I still hope this fund sasa itasaidia. Sijui kama madawa za HIV zitapunguzwa price sasa because zilikuwa zimepanda tena.
Yeah, because sasa in fact hata zinafaa ziwe free. Yes.
Zikuwe free.
Yes, zinafaa ziwe free kulingana na vile ambavyo hiyo pesa imeletwa na ni ya kusaidia that line, inafaa iwe free. Yes, in order now to make it easier now for people ambao wanatumia hayo madawa.
And that is the facilities that received the 44 billion, and amid because of the shutdown USAID fund, I can see kuna the Moi Referral Teaching Hospital, kuna LVCT, kuna Mission Essentials. Actually there are nine, kuna St. John's, kuna Centers of Health Solutions. At least kuna hospitali zishapokea. Yes.
Yeah, and it is a good thing. And tunaomba because tuliona the new CS akiongelea akisema kuna ile time frame amepeana ataweza kudeal na the cartels ambao wamekuwa pale. Na sijui kwa nini hii cartels ya Afya House inashinda ikishinda watu. Every CS ana complain cartels, Afya House, cartels, cartels, cartels.
Cartels, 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 each and every time.
Even now our current president, wakati alikuwa deputy, alikuwa anaongelea kuhusu cartels, cartels. So we don't know who hii cartels ni gani. Is it another government? Because hakuna kitu inafaa ikuwe beyond the government, wanafaa waangaliwe. So we are hoping that the new CS ataweza kuangalia and address that issue.
Yeah, especially kwa matters za health, vitu zina affect wananchi sana.
Yes.
Health is a critical thing, Mr.
Yes.
Kimotho.
Yeah.
Yeah. And we have 2 minutes. Anything to add there?
That is tumekuwa na tukiweza angalia now according now to what has been happening, the tour ya the president, and tuliangalia zile projects amekuwa akilaunch na somehow tumeona ni kama zimekuwa zikiundermine that office, because tulikuwa tumeangalia pale Laikipia akienda akafungua 10 that the yes.
10 classrooms, Yes.
Then I think ni jana nikaona kwa that is kwa news akienda kulaunch pipes za project fulani, na ukiangalia vile ziko, unajua sasa kama okay, sikatai ni pipes, but pia tungeona maybe akilaunch pia another dam ama recreation or something else. So unaona zile projects zenye anaenda kwa nini kuambia kufanya ni vitu ambazo hata ukijaribu kuzirelate inamaanisha ni kama ziko crafted, yeye akuja tu aonekane pale alipitia pale. Na pia nilikuwa nimeona pia that is unakuta I think pia ni huko Meru alienda akafungua pia another mega project na ikakuwa iko sawa sana.
Yeah, hiyo ilikuwa sawa.
Na hiyo ilikuwa sawa.
Yeah.
So that is we are hoping that the next time, the next trip ambayo the president atakuja kufanya, make sure kuna project ambazo zimekuwa pale na amekuja amevisit. Tungeomba tafadhali the project zikamilike, isiwe ati venye president ameenda sasa nao ati sasa izishie pale, alafu tena tuanze kuambia ni ongoing, sijui kulikuwa na delay.
Zimeishia hapo tena, next time akuje hapo tena, yeah. Alafu sasa tuseme next year ndio aseme nimekuja kuzilaunch sasa.
Tungetaka vile vile amekuja hiyo project ikamilike, next time wakuje with something else. Yes, so hiyo ndio reaction ambayo tumekuwa tukiona pale, na pia tumekuwa tukiona kumekuwa pia na the wananchi pia wamekuwa kireact na some of the leaders wamekuwa wakitembea na the president. So it should tell them something because pia tulisikia the president amekuja pia kuangalia vile ground iko. So we hoping that the ground ataacha ikiwa sawa, development ifanyike vizuri, na pia najua pia amepick something on kwa the other point of political analysis. Yes.
Well, that is what we had today, making sure that you stay updated, you get to understand. This is where we break it down, Mr. Kimotho.
Yeah.
Yeah, thank you so much for tuning in. Till next time. Bye-bye.